Kwanza karibuni sana Benjamin Mkapa Stadium, na hili ni eneo la nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni eneo ambalo safari hii tumeamua tulifanyia tamasha, linaitwa Singeli Chan Fest, yaani tunatengeneza Singeli Festival, na ni moja kati ya shughuli ambazo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumezipanga zifanyike sambamba na mashindano ya kandanda barani Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani yanaitwa CHAN, ambayo yanaanza tarehe 2 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hapa Tanzania yanafanyika hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi ndio tutakaofungua dimba tarehe 2 ya mwezi wa 8, lakini pia yatafanyika Zanzibar katika uwanja wa Amaan Sports Complex. Sasa sisi hapa tarehe 2 tumeona tusiende kinyonge. Tarehe 2 tunakwenda kijanja, tunakwenda kisingeli singeli. Kwa tarehe 2 baada ya mechi ya Tanzania na Burkina Faso tutashusha bonge la tamasha la Singeli katika stage hii kubwa. Kwa ukubwa huu wa stage tuliifunga mara ya kwanza kwenye Serengeti, Samia Serengeti Music Festival. Mara ya pili tunaifunga hapa Benjamin Mkapa kwenye Singeli Chan Fest, ambayo inakuja kufungamanisha sasa mashindano ya Chan na muziki wa Singeli. Sasa naomba Watanzania tuelewane. Sisi tukizungumza muziki wa Singeli, sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, BASATA na wengine wote tunaosimamia sanaa, tunazungumza utamaduni wa Mswahili. Na ndio maana tunasema Singeli ni muziki wa Tanzania, na sisi tumeamua tupromote muziki huu. Na kwa taarifa yenu, tayari tumeanza kupeleka maandiko UNESCO. Tunataka muziki wa Singeli utambuliwe kama moja ya urithi wa taifa, kwa sababu ni muziki wetu Tanzania. Najua kuna maneno mengi Singeli na mambo ya hovyo sijui na nini. Mambo ya hovyo yako kwenye nyimbo zote, yako kwenye dansi, yako kwenye hip hop, yako kwenye tarabu, na wako watu wanaimba nyimbo za dini kwa maneno ya hovyo. Kwa hiyo mtu anayeimba hovyo kwenye Singeli tunashughulika naye, tunaenda naye pembeni. Lakini Singeli unabakia kuwa muziki wa Tanzania wenye ladha inayopendwa duniani kote. Wote mmeona kila mahali duniani muziki unalipa. Huyu Manifongo alikuwa amechakaa sana, mnamwona anavyomelemeta sasa hivi. Si mnamuona huyu Singeli huyu, wala hafanyi kitu kingine, ni Singeli tu. Ukifunga Singeli leo huyu umemua, umemmaliza. Lakini wako wengi, kina Sholo Mwamba, kina Dulla Makabila, kina nani, vijana. Muziki wa Singeli sasa hivi unazalisha ajira kwa vijana wetu, na sisi kama serikali hatuwezi kuona vijana wameingia kwenye eneo ambalo linawatengenezea ajira, linatangaza nchi yetu, alafu tukalipiga chini ama tukalikandamiza. Ni lazima tupromote maeneo ambayo wanafanya vibaya, tutawaambia rekebisheni, watarekebisha. Lakini tumegundua kwamba Singeli katika miziki ya Tanzania hivi ninavyozungumza, ukipiga nje ya nchi hakuna muziki unaofikia vibe la Singeli as of now. Hakuna. Singeli ni namba moja. Wewe imba nyimbo yako unaupenda sawa, zote tunazipenda, zote ni za kwetu, lakini Singeli number 1. Wazungu wanachanganyikiwa huko, hawajui wanaimba nini, ili mradi tu anacheza Singeli. Kwa sisi lazima tuupromote muziki, lazima tuulinde, dunia ijue kwamba asili yake ni Tanzania, na tunakuja kudondosha ili tamasha hapa ili wageni wetu watakaokuja kutoka nchi mbalimbali zinazoshiriki CHAN wakija wataangalia kandanda na watakuja watacheza Singeli. Na bahati nzuri tumepaona hapa pazuri kabisa, chini hapa hakuna vumbi. Tutakosa ile ladha moja, ile timu ya vumbi, timu itakuwa hapa, timu ya vumbi itakuwa hakuna hapa. Lakini kusema kweli ni eneo zuri, na baada ya kupangalia hivi kwa kweli tutafanya matamasha mengi hapa, kwa sababu tumeshagundua kwamba hili ni eneo zuri. Tuna changamoto kidogo na mambo ya kiusalama ya watu wa CAF, lakini tumewahakikishia eneo letu ni kubwa. Tumechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha panakuwa salama, watu watashiriki tamasha lao vizuri na hakutakuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Dar es Salaam. Najua kuna wananchi wanatoka Mwanza, wanatoka Tabora, wanatoka Morogoro. Leo nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, ameniambia kwamba naye ataleta watu kwa SGR. Wanatoka Dodoma watakuja kwa SGR. Na nitumie nafasi hii, kuna wenzetu TRC wametoa treni mchongoko moja ambayo tarehe 2 mchana itatoka Dodoma, italeta mashabiki kuja kuishangilia Taifa Stars hapa uwanjani. Wale mashabiki wale tunafanya mipango vizuri, wakimaliza mechi waruke kwanza Singeli kwanza, alafu ndio waondoke kurudi kwao Dodoma, kwa sababu inawezekana wasikutane na hii test. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wana Dar es Salaam wote na watu wote watakaokuja kuangalia mechi ya ufunguzi na tukio la ufunguzi wa CHAN ambalo litafanyika hapa Benjamin Mkapa kwenye tamasha letu la Singeli. Njooni mfurahie muziki wa Tanzania. Hebu Manifongo sema, mmepanga kufanya nini siku hiyo?
Tumepanga kuwapa burudani Na kutambulisha mziki wetu wa Singeli rasmi, kwa sababu hii ni Singeli Fest na Singeli Chan. Kwa hiyo mji wa Tanzania wengi tuisapoti Taifa Stars kwa sababu ni ya kwetu, kwa pamoja, kwa sababu tujivunie cha kwetu. Hivyo ndio tulivyojipanga.
Wengine wa Singeli waje wawasikie wenyewe.
Dogorisha.
Naam. Kitu ambacho kilichokuwa kikubwa siku ya tarehe 2 sio siku ya kuleta unyonge kabisa. Japo mashabiki wa Singeli najua mtajaa kwa wingi kwa sababu uongozi umetupendelea kidogo. Kwa sababu Singeli tumepewa kipaumbele. Ndio msaidie tukutane tarehe 2 tuje kujaza uwanja wetu wa taifa, tuje kuisupport timu yetu ya taifa.
Asante sana. Dogo.
Bwana, mimi nakaribisha Tanzania siku ya tarehe 2 mwezi huu wa 8. Waje waone Taifa Stars. Kitu ambacho tunakuja kukifanya, aje kushuhudia mziki wetu wa Singeli, vijana ambao tunapata riziki kupitia mziki wa Singeli, waje kutusupport wa Tanzania.
Dogo ushaanza kuvaa madini. Safi kabisa. Mpaka kina dada nao wanaimba Singeli hao hapa. Wa moto wanaitwa.
Nikupe ubuyu wewe, ubuyu wewe, ubuyu wewe, nikuulize unakaba au dugu wangu na kifua au dugu Mama, jamani.
We nikuulize unakaba.
Nyie Singeli kama mnavyojua, Singeli Chan ipo hapa tarehe 2 mwezi huu wa 8, bwana Jumamosi, bila kukosa kabisa. Mashabiki wa mziki, wa michezo, Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Twendeni Lupaso kwa Mkapa tukajaze
uwanja wetu.
Singeli tupo hapa.
Asanteni sana, na pia napenda kumshukuru sana Majizo. Majizo katufanyia mageuzi makubwa sana. Kwanza hii Singeli alikoitoa mbali. Na watu wengi walianza kuona kama ni kitu cha hovyo hovyo na nini na nini. Unajua kile kitu chochote kizuri lazima kuwe kuna muasisi anayekifukua kule chini na kukifanya kieleweke. Majizo amefanya kazi kubwa sana. Lakini pamoja na kutusaidia kwenye kuboost Singeli, Majizo amefanya kazi kubwa ya kufanya uwekezaji mkubwa wa hili jukwaa. Hili jukwaa Afrika Mashariki na Kati hakuna. Linapatikana Tanzania tu. Na ndio jukwaa ambalo Singeli wanakuja kulitumia. Kwa hiyo tusichukuliane poa jamani, ni Singeli ya mwendo kasi ya SGR. Yuko wapi Majizo? Majizo yuko wapi? Mwakilishi wake Asha njoo. Huyu Asha anapenda kufichama, lakini jamani, mkiona siku zote mziki wa Singeli au shughuli za kwenye majukwaa, Majizo majembe yake ni haya. Sasa huko kuongea hajui.
Mikuongea mtihani bosi.
Mmeandaje?
Tumejiandaa vizuri. Lakini kwa heshima jamani, acha Kandolo, mimi kazi yangu ni kazi tu ya on ground, kuongea siwezi.
Kandolo nipo hapa, ngoja ni
Bosi nisamehe kwa hilo.
Kandolo, karibu Kandolo.
Kandolo ataongea.
Jamani, kwanza tunataka tuambie Watanzania kwa sababu harakati zilikuwa ni ndefu. Tuna miaka karibia 11 tunaupambania muziki kwenye mainstream. Tunashukuru kaka yetu Majizo ametunyanyua, ametupa nguvu, lakini sisi kama mameneja tumewajenga wasanii wetu kama leo mnavyowaona, wanapendeza, wanaonyesha na wameperform kwenye matamasha makubwa ya mama, na leo hapa tunaenda kujenga heshima nyingine. Tunachoomba Watanzania, njooni tujaze Lupaso, tuishangilie Taifa Stars, tunawachapa wale Burkina Faso, alafu tunakuja hapa tunasherehekea Singeli na tunaonyesha dunia kwamba kuna mziki unaitwa Singeli umezaliwa Tanzania, unapatikana pekee East Africa. Singeli to the world.